Bunge ria.
Two term.
Bunge power.
Two term.
Bunge tibi.
Two term.
Bas, asante sana kwa majina ni kama kawaida Aguero sura mbaya roho safi Raila Amolo Odinga Omena. Mimi nilisema katika hii dunia ambayo tunaishi sisi wote ni wapita njia, na ninaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikiwa na kiongozi wangu ambaye anaitwa Geoffrey Maina Kamau, incoming MP Nakuru Town East 2027.
Amen. Yes. Yes. Kamau. Kamau tano fresh. Yes. Town East. Kabisa.
Nakwambia bosi ni mjamo, na ndio huyu sasa anaitwa Geoffrey Kamau Maina mwenyewe.
Kabisa.
Mimi kama sura mbaya, nataka niwaambie bloggers, hamujui kenye kilinitoa kwetu, haujui shida zenye zilinitoa kwetu. That's why mimi wakati nilipata kiongozi ambaye tunaweza kaa na yeye chini na tukakaa kwa meza tukaongea, na nikaona ni kiongozi ambaye anaweza jali wale watoto wenye hawana wazazi kama mimi, nikaona ni kiongozi ambaye anaweza leta mabadiliko kwa maisha yangu.
Yes.
That's why mimi nilisema sitakaa kwa chama yenye iko na fitina na uadui na chuki ambayo inajiita one term.
Yes. WANTAM ni chuki.
Wajinga waliisha Kenya.
Kabisa.
Nataka nikuje direct kwa mada.
Yes.
Hii vita yenye mnapiga nao, kwanza nyinyi bloggers. Hii vita yenye mnapiga nao Mr. Mburu.
Yes.
Mburu ni mtu ambaye anafanya biashara zake.
Kabisa.
Mburu ni mzee ambaye amejipanga. Bloggers muache kutamani Mburu aishi maisha yenu ya kuhangaika.
Wache.
Wacha niwaambie leo hapa Nakuru County. Mama Susan Kihika ni two term.
Yes. Two term.
Hizi kazi zenye mama saizi anaendelea kumaliza ni zile zenye Lee Kinyanjui aliacha.
Yes. Yes.
Saizi mmekuja na propaganda hizi zenyu za one term.
Yeah.
Ol Kalou si Bondo.
Si Bondo, si Kisumu.
Ol Kalou si Kisumu.
Yes, si Siaya.
Na muache hizo madharau zenyu ya kwamba William Ruto ameenda, huo sasa ndio mbaya. Kibaki kwa mbaya, Uhuru kwa mbaya. Wakati ya William Ruto sasa ndio mbaya.
Kuna kitu kama hiyo.
Wajinga waliisha Kenya.
Yes.
Tafuteni ajenda ingine.
Yeah.
Ajenda iwache kuwa Mama Susan Kihika. Ajenda iwache kuwa William Samoei Ruto.
Kabisa.
Nyinyi watu wa one term, nyinyi watu wa one term. Na hizo makoti zenyu za buluu zenye mnataka kuenda nao mpaka bunge hizo. My friend, hizo koti sijui ni fundi mgani anazishonaga.
Hiyo ukomeshe.
Tuheshimiane na kila mtu anapenda mrengo yenye roho yake imemwambia kwamba apende.
Kabisa.
Nikiongea kama memba wa hii bunge la wananchi hapa Manyatta, Mama Susan Kihika
Kabisa.
tunataka kumpigia kura sisi wenyewe.
Wenyewe.
Na mama, wacha nikwambie kitu moja, si ya kwamba unachukiwa na kila mtu na hutapendwa na kila mtu.
Kweli. Kabisa.
Sasa wewe vile unaona umesimama na sisi hapa, mpaka wamama wetu saizi wako na mastalls, hakuna kanjo wanaenda kuwashika pale.
Yes. Washika pale. Yeah.
Hapa town wameruhusiwa, wanaingia wanafanya kazi kwa uongozi wa Mama Susan Kihika.
Hey. Kabisa.
Stage magari zote zimerudi kwa uongozi wa Mama Susan Kihika.
Kabisa.
Uongozi wa Lee Kinyanjui stage zote ziliteremshwa Shikirudo huko chini.
Hey.
Hiyo yote baada ya muoni.
Ngama Bernard.
Kwani mtu mzuri ni mzuri kiasi gani?
Hey.
Alafu mama mzee wake ni mtu mwenye amebarikiwa, ametoka amesema mama, twende tukae pale nje tupigie mwili pole.
Hey. Yes. Hey.
Ati mama amekula pesa ya kaunti.
Kabisa.
Kuna mahali kaunti government imelia kwamba ati pesa ya kaunti imekuliwa na governor.
Mano miriambo.
Bwana, tuheshimiane nyinyi.
Hey.
Hii ni masaa ya kuuza kiongozi ambaye unajua ni mtu ambaye anaweza simama na nyinyi wakati mko kwa shida.
Hey. Kabisa.
So mimi nawaambia, mimi kama sura mbaya, nimeona kwa mtandao mnaanza kurudisha zile video za nyuma zenye nilikuwa pale kwa wakili.
Yes. Hey.
Ati sijui nini. Bwana, ile wakati mimi hapo nilikuwa, lakini nilitoka na nimerudi kwa chama ya baba Raila Amolo Odinga.
Alitoka. Sa two term. Chama ya two term.
Mlisema baba Raila Amolo Odinga hawezi ongoza hii nchi, Mjaluo hawezi ongoza hii nchi.
Hey. Hey.
Wakati Ruto aliona Wajaluo wamebaki kama yatima, watoto wenyewe na wazazi, Ruto akaita Wajaluo akaweka kwa meza.
Yes. Hey. Hey.
Sasa Gachagua ati sijui nimeweka mitego, mitego zako zilikushika wewe mwenyewe.
Hey, sahi ng'ang'ana mtego yako.
Sasa mkaanza tena mnaanza kuongea vibaya kuhusu Wajaluo. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, pole sana, pole sana.
Yes. Yes, sasa koti kubwa. Pole sana.
Na hata ukikuja hapa Nakuru, kazi yako ni kuchimba Susan Kihika.
Yes.
Susan Kihika ni rika yako. Wewe mahali penye Susan, ukikuja Nakuru hakuna ajenda yenye uko nayo.
Kama yes.
Hey, Susan one time, mimi ndo nilimpea kazi. My friend Gachagua, pole.
Wewe bio yako iliisha my friend.
Ulimpea lakini tunamrudisha. Sisi tunarudisha Susan Kihika.
Two term.
Tunarudisha William Samoei Ruto.
Two term.
Tunaweka Mau tano fresh Nakuru Town East.
Tano fresh.
Mimi nakwambia ukiona Mau ni tano fresh.
Yes. Tano fresh.
Mau handsome boy, home and away.
Yes. Homa na wei.
Kijana mweupe kama pasi.
Dikituwako.
Alafu nataka kuja kutupima pima hapa hivi. Nyinyi watu wa WANTAM tafuteni ajenda.
Hapana. Ajenda muna.
Na hakuna waoga hii Kenya.
Hakuna.
Mnashinda mkitishia watu hapa.
Wewe
Round hii tunataka tupige kura mpaka muende nyumbani na hiyo WANTAM yenu.
yote waende nayo.
Kubeba chama ya DCP kupeleka Ol Kalou, hiyo ni boma yako.
Eh. Eh.
Ni kama kubeba chama ya DCP upeleke Bondo.
Yes.
Hakuna kwanza Gachagua, hata ni heri Ruto kumbe ni mwanaume.
Eh.
Alipata kura pale Ol Kalou.
Eh.
Bondo angeona hata moja.
Hata silinga hata hivi.
Kwetu hangeona hata kura moja.
Hata mtoto.
Kwanza hizo deba zingeingia hata kwa hiyo boma.
Haingefika.
So namalizia nikisema hivi.
Yes.
Mr. Speaker, nataka nitoke mbio.
Eh.
Natoka mbio kabisa, Mr. Speaker.
Eh, allow yetu.
Naelekea Nakuru West.
Yes, ndani.
Sasa Mr. Speaker, iko mama ameingia Nakuru West.
Yes. Yes.
Huyo mama sasa amekuja na chama ya William Samoei Ruto, chama ya UDA.
Kabisa tutam. Hey.
Anaitwa Betty.
Betty. Eh.
Kama si Betty ni nani?
Ni Senegal.
Kama si Sergon ni nani?
Ni Betty.
Nakwambia Nakuru Town West.
Yes.
Hii ndio wakati Mungu amewaletea mbunge.
Mbunge. Kabisa.
Simameni na huyo mama.
Hivi.
Na nakwambia mama ni mtu mwenye anajua vile maisha iko.
Yes. Kabisa.
Ni mtu mwenye anajua vile maendeleo itafanywa.
Yes.
Na ni mama mwenye mahangaika kwa mapato.
Kabisa.
So ni mama mwenye hawezi dhulumu watu.
Hawezi.
Nikimalizia, Kaptembwa Ward.
Yes. Yes.
Kaptembwa Ward.
Yes.
Kaptembwa Ward.
Yes.
Kaptembwa Ward.
Yes.
Tuko na jamaa ambaye ni patron wa hii bunge.
Yes.
Hata tukishikwa, tukiwekwa ndani, ukimpigia simu anawacha kazi yake, ana make sure amekuja.
Yes. Yes. Kabisa.
Tuko na jamaa malaika wa Mungu, Mjaluo mwenye hana maringo, Mjaluo mwenye hana chochote lakini roho ni safi, anaitwa Omosh Poa, incoming MCA 2027 Kaptembwa Ward.
Yes. Yes. Guys. Hey. MCA 2027. Kabisa na
Udagi uye ni two term, ni two term.
Two term. Two term.
Mr. Speaker, mimi nikimalizia nipeleke polepole.
Yes.
Namaliza nikisema hivi.
Yes.
Hii bunge, wale viongozi wenye wako hapa wanataka maspira wanaenda kusimama, tafadhali tafuteni wakati pia nyinyi mkuje tukae na watu wa bunge, viongozi, tuongee at least bunge yetu pia iende mbele.
Yes. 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 Kabisa.
Asanteni sana, sura mbaya roho safi kutoka Nakuru County.
Aya. Thank you.